Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja mkazi wa Mivumoni Madale kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu maeneo ya kifuani Anita Mgaya mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa akisoma Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU. Tukio hilo lililotokea Juni 16 mwaka huu saa 3 usiku, Anifa alichomwa kisu hicho upande wa kulia wa kifua chake wakati akitoka chuoni kilichopo Gongo la Mboto, kisha kuporwa pochi lililokuwa na simu na fedha shilingi 8,000. Kamanda wa polisi wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ametoa kauli hiyo leo Jumatano Juni 19, 2019 wakati akizungumza na wanahabari kuhusu maendeleo ya upelelezi wa tukio hilo lililozua sitofahamu kwa wanafunzi wa KIU na majirani wa eneo hilo.
Taarifa ya kwanza ni kukamatwa kwa mtuhumiwa mmoja wa mauaji ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala maarufu kama Kampala International University. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Ernest Joseph, umri wake miaka 19. Yeye ni mkazi wa kule Gongo la Mboto, lakini eneo alilokamatiwa ni Madale Mivumoni, ambaye alihusika na tukio la mauaji ya mwanafunzi aitwaye Anifa Mgaya Chacha mwenye umri wa miaka 21. Yeye alikuwa anasoma Chuo Kikuu cha Kampala jijini Dar es Salaam huko maeneo ya Gongo la Mboto. Maelezo ya kosa ni kwamba maelezo ya taarifa hii ni kwamba mnamo tarehe 16 wa 6 2019 kwenye majira ya saa 3 kasorobo usiku huko maeneo ya chuo cha Kampala Gongo la Mboto, mwanafunzi mtajwa hapo juu alichomwa kisu kifuani upande wa kulia wakati akitoka chuoni na kuporwa pochi iliyokuwa na vitu mbalimbali. Mtuhumiwa katika mahojiano na jeshi la polisi amekiri kumchoma kisu kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo, huku akieleza namna mwanafunzi huyo alivyokuwa amevaa siku hiyo ya tukio, kuwa alikuwa na t-shirt nyeusi, alikuwa na suruali ya jeans na kapero nyeusi. Aidha, mtuhumiwa amekiri kupora pochi iliyokuwa na simu ya Tecno rangi nyeusi, na pia akasema kwamba alizikuta shilingi 8,000 ndani ya pochi husika pamoja na vitambulisho mbalimbali ambavyo alivitupa na simu hiyo kuiuza. Mtuhumiwa anaendelea kushikiliwa kwa mahojiano zaidi na atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika kwa ajili ya kujibu tuhuma hiyo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali maeneo yote yanayopakana na vyuo vikuu jijini Dar es Salaam, ambapo kutokana na misako hiyo tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 31 ambao wanajihusisha na makosa mbalimbali ya uporaji wa mikoba, wizi wa simu, lakini vibaka wanaoendelea kuvinjari wakitafuta kipato kinyume na utaratibu. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na mara mahojiano yatakapokamilika na upelelezi kukamilika, basi majarada yao yatapelekwa kwa mwanasheria kwa ajili ya uandaaji wa mashtaka waweze kufikishwa mahakamani.
Subscribe MCL Digital.